TAKUKURU TV. Ikiwa bado tupo katika maonyesho ya kimataifa ya kilimo ya Nane Nane yanayofanyika katika viwanja vya Nane Nane jijini Dodoma. TAKUKURU TV imepata pia wasaa wa kuzungumza na washiriki ili kufahamu ni huduma gani zinazopatikana katika mabanda haya. Ungana nami mwanzo hadi mwisho.
Sisi kama TRA tumekuja hapa kwa madhumuni mbalimbali, lakini dhumuni la kwanza ni kutoa elimu ya kodi masuala mbalimbali. Tukumbuke TRA ndio taasisi ambayo inasimamia ukusanyaji wa kodi za serikali kuu hapa nchini kwetu. Kwa hiyo tuko hapa ili kuweza kutoa elimu mbalimbali, taratibu mbalimbali, lakini masuala mazima ya usimamizi wa sheria za kodi.
Hapa katika maonyesho ya Nane Nane kama baraza tumekuja kutoa elimu kwa wananchi kuhusu uhifadhi na usimamizi wa mazingira, na pia tumekuja kuwapa elimu nyingine ambayo inahusu miongozo na taratibu mbalimbali ambazo kama baraza tunasimamia ili kuweza kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa endelevu. Kwa hiyo tuna tathmini za athari za mazingira ambazo kwenye kila miradi inabidi ifanye. Kwa mfano miradi ya kilimo pia nayo inahitajika ifanye tathmini ya athari kwa mazingira na miradi mingine mbalimbali. Pia tuna mambo ya uzingatiaji na utekelezaji wa sheria za mazingira na tuna mambo ya research.
TASAF tumekuja hapa kwenye maonesho ya Nane Nane kwa sababu walengwa wetu kwa kiasi kikubwa wanajishughulisha sana na kilimo pamoja na mazao yake. Hapa kwetu ukitembelea utakuta kuna walengwa ambao wameleta vitu mbalimbali vinavyotokana na kilimo. Wanatengeneza mikeka, sabuni, wanalina asali kutokana na kufuga kwao, na wana vitu vingine vingi pia ambavyo wanajishughulisha navyo kwenye maisha yao. Kwa hiyo kama wadau wa Nane Nane tumewaleta walengwa hapa ili watu waweze kufika, kwanza waone ni shughuli gani ambazo zinafanywa na TASAF, lakini pili wawaone walengwa wenyewe wakiwa hapa na vitu vyao kwa kuonesha kwamba kweli serikali inafanya kazi kwao, na sasa wana vitu ambavyo vinaweza kutoka kwenye majumba yao na kuja kwenye maonyesho ya Nane Nane.
Tuko hapa kwenye viwanja vya Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi. Pamoja na mambo mengine, tunahamasisha wananchi kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mtazamaji, baada ya kufahamu huduma zinazopatikana katika mabanda haya, je, wadau hao wana mchango gani katika mapambano dhidi ya rushwa?
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapinga vikali sana vitendo vya rushwa. Rushwa haina nafasi katika utumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Na katika kufanya hilo tumekuwa tukichukua jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunazuia mianya hii ya rushwa miongoni mwa aidha watumishi wetu au wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo hivi. Katika kudhibiti masuala haya ya rushwa, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tuna idara maalum kabisa ambayo inashughulikia vitendo vya maadili ya watumishi wa TRA ikiwemo masuala mazima ya kuomba na kupokea rushwa. Idara hii inaitwa idara ya mambo ya ndani, iko Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambayo kweli inasisitiza na mara kwa mara imekuwa ikiwaasa watumishi kujiepusha na vitendo hivi vya upokeaji au utoaji wa rushwa. TRA tumekuwa na mashirikiano mazuri sana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa maana TAKUKURU, na mara kadhaa tumekuwa tukiwatumia katika kutoa elimu au training mbalimbali kwa watumishi wetu, hususan masuala mazima ya kupokea na kudai rushwa.
Kwa hiyo kwa upande wa rushwa kwa baraza ni ngumu sana kwa wafanyakazi kuchukua rushwa kwa sababu ishu zote zinaingia kwenye mifumo, na pia tunatoa zile control number, namba za malipo za serikali. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaambiwa anapigwa faini au inabidi atoe malipo yoyote ambayo yanahusiana na baraza, lazima atoe kwa kutumia zile namba za malipo.
Mchakato wetu sisi unafanyika kwenye kijiji au mtaa chini ya mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa husika. Mchakato mzima wa kuwapata walengwa unavyokuwa wa wazi na hauna milolongo mingine mingi, kwa maana ya kwamba hautoi mwanya wa rushwa ya aina yoyote ile.
Na kwa kufanya vile sisi tunapambana na rushwa.
Natoa wito kwa wananchi kuwachagua viongozi bora wanaowataka bila kushawishiwa. Sisi tunawahamasisha waende wakajiandikishe, wachague viongozi wanaowataka bora kwa wenye maadili kwa ajili ya maendeleo endelevu ya sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo.
Rushwa ni adui wa haki. Rushwa hudidimiza uchumi na pia rushwa huleta migogoro katika jamii. Jessica Tarimo, TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.